God, haleluya. Wapendwa, natumai mko salama kwa kipindi chetu cha Amka na Bwana. Ni Ijumaa ya baraka. Tunamshukuru Mungu kwa kuwa tumeamka salama, ametulinda. Tumekutana tena katika kipindi chetu cha Amka na Bwana pamoja na ndugu yenu mpendwa Apostle Simon Claude. Ainuliwe, aimidiwe, atukuziwe Mungu wa milele. Yeye anayeweza, yeye anayetosha, hakuna kama yeye. Jina lake liinuliwe, jina lake litukuzwe kwa upendo wake wa pekee, neema yake anayetukirimia siku hadi siku. Mpendwa, popote uliwepo, mshukuru Mungu, mwinue. Wengi wamelala kaburini, wengine wako mochwari, wengine wako hospitali, wengine wamelala njaa, wengine wamepata tabu, wengine wameibwa, wengine wamefukuzwa kazi. Kwa kila hali, wewe Mungu amekulinda, na sababu ya kumshukuru. Hata waliofikiwa na shida, basi Mungu awatie nguvu, na yote hukusanyika pamoja kwa kutuletea mema. Bila ukawia, tusome kitabu cha Kutoka sura yake ya 14. Sura nyote mnaijua, inasema jinsi wana wa Israeli wamevuka bahari ya Shamu. Hatutakaa hapo sana, bali tunasoma mstari wa 23 Kutoka 14 mstari wa 23, 24 na 25. Na wale wa Misri wakawafuata, wakaingia ndani kati ya bahari, farasi zao, farasi zote za Farao na magari yake na wapanda farasi wake. Ikawa katika zamu ya alfajiri, Bwana akalichukua jeshi la Wamisri kati ile nguzo ya moto na ya wingu, akalifadhaisha jeshi la Wamisri, akayaondoa magurudumu ya magari yao hata yakaenda kwa uzito. Na Wamisri wakasema, na tukimbie mbele ya Israeli, kwa kuwa Bwana anawapigania kinyume cha Wamisri. Jina la Bwana libarikiwe. Wanaopambana na wewe si kina kwamba hawajui kama Mungu yuko na wewe, bali wanatakiwa kuona uthibitisho na utendaji wa Mungu. Sometime Bwana anawaconfuse ili wakufuatilie na wakupige vita, ili one day wajue kwamba Bwana yuko na wewe, Bwana anakutetea na Bwana anakupigania. Hawa wa Israel walifanywa kuwa watumwa kwa Wamisri, na hawa watu waliwazoea wakawaona kama watu bure. Walikuwa watumwa, lakini wana Mungu mkuu. Waliwashika vibaya hadi Mungu alipowatoa Misri. Na upendo wa Mungu alimtuma Musa akamwambia Farao, acha watu wa Mungu wakamwabudu jangwani. Farao akajilinganisha na Mungu, akasema ni Mungu gani huyo anayenizidi mimi? Basi Mungu aliacha Farao akaleta wachawi na waganga. Musa akifanya muujiza na yeye anajaribu, hadi Bwana akatenda jambo ambao wachawi na waganga hawawezi kutenda. Basi Farao alipoona wale watoto wa kwanza walifariki na mtoto wake akiwemo, akawafukuza. Badala akasema acha tuwafuate tu. Aliwafuata kwa hasira kubwa, na anajua atawaangamiza, na wao wakawa na hofu. Sometime katika njia ya wokovu tunavunjika moyo tuzionapo vita na mambo kwenda vibaya. Sometime Mungu huziacha vita ili azibitishie adui zetu, azibitishie wale wasioamini kama tunaabudu, azibitishie wale ambao hawana uhakika kwamba Mungu ndiye baba yetu, Mungu yuko upande wetu. Mungu huziacha vita ili hao watu waelewe kwamba Mungu ni Bwana wa majeshi, anaweza na anatenda. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Basi Bwana akaacha wakawafuata. Mpendwa, kitu cha kwanza katika maisha, unapovita muulize Bwana. Watu walilia, walilalamika. Musa akamuuliza Bwana, Mungu akamwambia, kwa nini unalalamika? Kwa nini unapiga kelele? Oh my God. Mungu alikuwa anaona njia pasipo njia, wakati wa Misri wanaona mauti. Mpendwa, unayoyaona mbele zako, hata kama unaona hakuna njia, yuko Mungu asiyebadilika. Alivyokuwa jana ndivyo alivyo leo, anaweza kakata njia hapo. Yaliyo nyuma yako yanatisha, lakini Mungu huwa anaacha vita zije. Mahali unaona hakuna msaada, ajitokeze kama msaada, ili sifa na utukufu umrudishie mpendwa wangu. Oh my God. Bwana akagawa bahari ya Shamu, Mungu wetu wa milele. Wana wa Israeli wakavuka. Wamisri hawakujiwaza, inawezekanaje bahari ijigawe? Umeshawashuhudia matendo makuu ya Mungu, wanayaona, bali wanaendelea kukupiga vita na kukupinga. Waache waendelee. Huyo aliyetenda atajitukuza kwamba ni Mungu. Mpendwa, Mungu, Mungu, Mungu wa Israeli, Mungu wa Shadrach, Meshach, Abednego, Mungu wa Eliya, Mungu wa Paulo, Mungu wa Petro, Mungu wangu ni Mungu asiyebadilika. Hao unaowaona wanakufuatilia wakati wanakuona kwamba unamwabudu Mungu wa kweli, wache wakufuatilie, ndipo mwisho wao utafika. Siku moja nilipookoka, rafiki zangu wapagani walipata kazi nzuri nzuri, mimi nikakosa, nikawa kwenye maisha magumu, nikawa namwomba Mungu, kwa nini? Mungu akaniambia, usihuzunike wakati wenye dhambi wanafanyikiwa, kwa kuwa watapigwa wakauke kama majani. Kwa hiyo ikanitia moyo, nikaendelea. My God. Kwa hiyo hawa majeshi ya Farao hawakujua za kwa nini bahari ijigawe, nani amefanya hivi, mbona halijawahi kutokea? Waheshimu Mungu wa Israeli. Mungu alikuwa na plani ya kumaliza nguvu zote za Farao aliyejifanya Mungu, kumaliza nguvu la jeshi lake. Wote wakaingia. Wana wa Israeli walipovuka, Mungu akaziwia na wingu la moto. Wingu la moto lilikuwa la kuangazia Israeli, lakini wingu la moto kwa Wamisri lilikuwa la kuwaziwia ili waangamie. Sikia, upako unaokubariki unaweza ukawapiga wachawi waliokusimamia. Upako uliokubariki unaweza ukapiga wanaotaka kukuangamiza. Basi Mungu akarejesha bahari ikawafurika, akamwangamiza Farao na jeshi lake lote na utajiri wake na gari zake za vita. Nimesimama leo Ijumaa kwa mamlaka ya jina la Yesu aliyeshinda kifo na mauti. Bwana akapige jeshi lote la kigiza lililokusimamia, jeshi la kuzimu, jeshi la wachawi, la waganga lililokusimamia. Moto wa Bwana ukawalambe na kuwateketeza. Kila mbinu iliyokusimamia na kukuzuia, kuzuia mafanikio yako, ikapigwe katika jina la Yesu, ikapigwe na kuangamizwa kwa jina la Yesu. Moto utembee, uangamize, ufute, ungoe, uharibu kwa jina la Yesu. Uwepo wa Mungu na moto wa Mungu vifurike hilo giza linaokufuatilia na kuliangamiza kuanzia leo, ukapokea ushindi ndani ya kazi zako, ndani ya biashara yako, ndani ya kilimo chako, watoto wako, kazi zako, shule zako, upokee mafanikio kwa jina la Yesu. Tunaomba kwa moto. Anza kuomba ulipo, omba kwa ushindi, omba ndani ya Bwana, omba ndani ya huyo moto kwa jina la Yesu. Pray my friend, pray, pray, pray. Begin to pray in the mighty name of Jesus.
Pray, pray, omba, omba, omba kwa moto katika jina la Yesu. Omba kwa jina la Yesu.